Ni Novemba 19 hii leo. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Ni wasaa mzuri pia wa kuweza kufahamu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa na magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana, nianze na gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa mbele na habari kubwa imeandikwa Majaliwa asema umeme kipaumbele chetu. Habari hii kwa kina imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti. Lakini walanguzi saruji kunyang'anywa leseni, na pia imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. La habari nyingine ni mradi mkubwa wa maji wa bilioni 70 wasainiwa, kwenye ukurasa wa 8 utaweza kufahamu habari kinagaubaga. Baraza la mawaziri Zanzibar leo, Dr. Mwinyi awabeba machinga, kwenye ukurasa wa 3 utaweza kufahamu yanayojiri hii leo huko Zanzibar. Ni kwenye ukurasa wa mbele huo vichwa vya habari. Habari katika picha hii leo, ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo kwa wasimamizi wa mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere alipokwenda kuzindua uchepushaji wa maji ya mto Rufiji kupita kwenye handaki lenye urefu wa mita 703 ili kupisha ujenzi wa tuta kuu la bwawa la mradi huo wilayani Rufiji mkoani Pwani. Hiyo ilikuwa ni jana. Na muonekano wake ukurasa wa mbele hii leo inaonekana hivi gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa imeandikwa wadau wa Stars watoa ya moyoni, lakini pia Ndairagije atoa masharti kufuzu AFCON. Habari nyingine hiyo, Bosnia wa African Sports afariki dunia, utaweza kumfahamu ili ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. BMT yawaita RT kujadili uchaguzi, kwenye ukurasa wa 23, hayo yameandikwa hii leo. Muonekano wake ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Nikiwa upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa hii leo ni ile yasema tutawalipa kwa wakati. Hayo amesema waziri mkuu kwa amewaambia wakandarasi tutawalipa kwa wakati. Lakini aridhishwa na ujenzi wa SGR na Mwinyi asikitishwa na ubovu wa huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja huko Zanzibar. Na mlima Kilimanjaro hawa kivutio wavutia huko China, na huduma za kubadilisha fedha sasa kupitia ATM ni katika ukurasa wa mbele vichwa vya habari hii leo gazeti hili la Daily News. Muonekano wake ukurasa wa mbele Daily News linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina habari hizo. Kwenye ukurasa wa michezo, kocha Stars apongeza wachezaji lakini pia kuna habari nyingine ya Gwambina yatuma ujumbe huko JKT Tanzania. Na ligi ya wanawake 2020-2021 kufanyika katika viwanja 6, lakini pia kuhusiana na mashindano ya Taifa Cup, kombe la taifa yanaendelea huko mkoani Dodoma. Kwa kina pata nakala yako ya gazeti la Daily News. Muonekano wake Daily News leo inaonekana hivi Novemba 19. Vichwa vya habari nimekusomea kwenye kurasa za ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo. Katika kurasa za ndani kuna taarifa mbalimbali na makala pia zinaandikwa. Mimi naitwa Brown Kalaita, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia wakati mwema.